Ni Dr. Cheni, producer mwenye mtaa wake. Dr. Cheni, habari?
Nzuri, habari za leo?
Salama. Mbona kama umenenepa? Ni saa kadhaa tu baada ya uzinduzi wa tamthilia hizo.
Lazima unenepe kwa sababu mchakato wa kuandaa tamthilia ulikuwa sio mchezo. Nilikonda kwa kipindi hicho na sasa leo uzinduzi, angalau afya inarudi.
Mtaa wako unaitwa mtaa wa nini?
Kazamoyo.
Mtaa wangu unaitwa mtaa wa Kazamoyo.
Kwa nini mtaa wa Kazamoyo?
Aya, yani huu mtaa ukitaka kuishi yani lazima ukaze moyo, vinginevyo unahamia leo, unahama jioni, unahamia asubuhi, unahamishwa jioni. Kwa hiyo lazima ukaze moyo ili uweze kuishi.
Hatari sana. Nadhani miongoni mwa tamthilia ambazo zitaleta raha sana kwenye nyoyo za Watanzania. Unawaahidi nini?
Ndio. Kiukweli kabisa naweza kusema ni tamthilia kubwa sana, wategemee vitu vikubwa sana ambavyo havijawahi kutokea. Tumeweza kuona tamthilia nyingi zinachezwa labda kwenye chumba kimoja au kwenye saluni, lakini hii ni ya mtaa mzima.
No.
Ni mtaa mzima, kwa maana mtaa mzima ni heka heka, kuanzia mwenye nyumba, wapangaji, majirani, wapita njia, yani ni balaa.
Yaani nikichukua nikaiweka kichwani kwangu na shida kuifikiria. Ulipata wapi hili wazo, Dr. Cheni? Kwa nini umewaza jambo hilo?
Nimekaa nje ya gemu muda mrefu sana. Nimekaa nje ya gemu muda mrefu, nikawa nafuatilia sana, nimefuatilia sana Azam TV.
Okay. Pole.
Nikawa naona sorry, kazi zinazoruka pale.
Okay.
Nikawa nimeziona kazi zote ni nzuri, lakini nikawa nahisi kuna baadhi ya maisha fulani walikuwa hawajayagusa. Baadhi ya maisha fulani walikuwa hawajayagusa. Kwa hiyo mimi nimekuja na mtaa ili kuonyesha baadhi ya yale maisha ambayo hawajayagusa ili mimi niweze kwenda nayo vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nimeweka maisha yote. Yaani kwa wale ambao wanatamani kujua maisha mtu, labda wewe unaishi Temeke, lakini unatamani kujua mtu anaishi Tandale, anaishi Vingunguti, anaishi Mbagala, anaishi wapi, hupajui. Basi sasa mimi nimekuletea maisha ya kila kona, afu nimeweka kwenye mtaa mmoja. Nimeweka kwenye mtaa mmoja. Yes.
Kwani Dr. Cheni, wewe mtaa wako unaitwaje wewe?
Mimi mtaa wangu unaitwa Dr. Cheni, Dr. Cheni Street. Yes.
Kwa nini singekuwa Dr. Cheni Street bwana? Kwa nini singekuwa Dr. Cheni Street ikawa mtaa wa Kazamoyo?
Sasa sisi tumejaribu kuweka kwa sababu tumeona kwamba namna ambavyo unaweza ukaishi huo mtaa unahitaji ukaze moyo.
ndio
Ndio maana tukaupachika kabisa kwamba mtaa huu unaitwa Kazamoyo. Na mtu akipigwa matukio anaambiwa kabisa, pole sana, ulikuwa hujui hapa ndo mtaa wa Kazamoyo. Kwa hiyo utulie yani.
Kuna mambo ambayo pengine yanatokea kwenye mtaa wako wa Dr. Cheni tutayaona kwenye mtaa wa Kazamoyo?
Yes, mtayaona. Nimejaribu kuchukua mitaa yote ambayo nimejaribu kutembelea tembelea, nimeona misukosuko, nimeona kuna mitaa ambayo watu wengine wanaishi vizuri, kuna wengine mitaa wanaishi kwa amani, lakini kuna mitaa mingine ukikatiza tu yani kushoto, ukirudi kuna baadhi ya vitu havipo. Kwa hiyo nimeona vitu vingi, nimeona kuna matatizo ya wake wenza, nimeona kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviona mule, wezi, jinsi ambavyo wanavyotoa ushirikiano, na tumeona jinsi gani kuna baadhi ya mitaa wanawalea watoto wa kihuni. Yani mtoto kwa sababu ni wa kwao, akitoka huko amekimbizwa huko, akija huko mtaani kwake, yani wewe unayemkimbiza ndo unabadilishiwa kibao, unakimbizwa wewe, yani wewe ndo unakuwa mwizi. Yani wewe uliyeibiwa alafu ndo unabadilishiwa kibao wewe sasa. Kwa hiyo tumejaribu kuweka vitu kama hivyo.
Bila shaka Bila shaka mtaa Kazamoyo tuliuona kwenye tangazo la Queen.
Ndio.
Sahihi.
Naona Queen aligeuziwa kibao wakati yeye ndo kaibiwa simu. Itakuwa Kazamoyo pale.
Yes, ile ni mtaa ndio tumejaribu kuonyesha. Umeona ile dada Queen ameibiwa simu alafu akaingia mtaani baada ya watu wampe msaada.
Ndio kwanza kila mmoja anamtolea macho, kwa sababu kwanza wenyewe watu wa mtaa Kazamoyo hawavai vile. Yaani wenyewe tu ukikuona tunajua huyu ni mgeni.
Kwanza akamwagiwa maji.
Mtaa Kazamoyo watu hawapaki lipstick, hawapaki shadow, hawapaki chochote. Sasa kisha kuona namna ile alafu wanakushangaa. Wanasema huyu mtu wa wapi huyu? Mbona sio wetu?
Okay. Ni wasanii gani ambao pengine tunawafahamu au hatuwafahamu na tutawakuta kwenye tamthilia hii ya Mtaa wa Kazamoyo?
Yeah. Wasanii wanaofahamika nikiwemo mimi mwenyewe Dr. Cheni, Lakini mimi nitacheza, mimi ni producer lakini nimekuwa mwigizaji humo sehemu.
Na kuona kama mwenyekiti wa mtaa. Okay.
Lakini tunaye mzee Mwogo Mchungu.
Okay.
Yes, tunaye, kuna wale kina Amina Makabila, dada yake Dulla Makabila, tunaye Habiba Cholange,
Aha.
Toba.
tunaye Nikita,
Ndio.
tunaye Tiko, tunaye Mama Nyama Yao,
Okay. Na huyo ndio balaa huyo.
tunaye kijana mmoja anaitwa Haji, sisi mle tunamuita Jaa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna wasanii wengi wapo, wapya wapo na wa zamani wapo.
Basi hakika mtaa uko vyema.
Yes.
Au wataja tu mtaa uko vyema.
Uko mtaa uko bie, mtaa uko bie.
Katika kitu ambacho nimeona pengine umeleta utofauti kwenye background ambao umesimama hapo.
Yes.
Mfumo mpya huu wa anwani za makazi umeutendea haki.
Yes. Mfumo mpya wa anwani za makazi kweli tumeutendea haki. Nafikiri kama unavyoona inavyoonyesha hapo kwamba Kazamoyo.
Naona creativity nzuri sana. Hongereni.
Sana. Pia naomba nikuonyeshe baadhi ya cast hapa.
Okay.
Ya, umeona?
Ndio.
Huyo hapo Dr. Cheni,
Sawa.
Tiko.
huyo Tiko.
Ndio.
Ehe, kuna mzee wetu hapa Hashim Kambi.
Ndio. Hashim Kambi.
Ehe, kuna huyu kijana amefanya vizuri sana.
Okay.
Kuna huyu hapo Nikita.
Okay.
Kwa kweli sijajua kama ni Nikita.
Yes, kuna huyu hapo. Huyu anaitwa Njenje.
Oh.
Amina Makabila,
Okay.
Habiba Cholage, Queen huyo hapo.
Binti Cholage huyo.
Yeah, okay.
Ndio.
Queen huyo hapo. Yes.
Sawa sawa.
Na chata kubwa ni hii hapo.
Naam, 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 naam.
Nice.
Safi
Nice.
Hili ndio jembe.
sana, safi safi.
Hili ndio jembe. Yes. Kwa kupitia sinema.
Sinema zetu.
Sinema zetu. Naam, kwa nini ndio?
Yeah. Lakini bila kusahau na kurahisishia tu.
Okay.
Muda ni saa 1
Usiku. Ijumaa hadi Jumapili.
Ijumaa mpaka Jumapili.
Okay. Nice. Umeturahisishia kweli, umetufanyia vizuri.
Yes.
Sawa sawa.
Okay.
Yeah.
Dr. Cheni, kwa kumalizia, unategemea nini kwa mashabiki wa tamthilia hapa nchini kupitia channel ya sinema zetu?
Kikweli washabiki wana kitu kikubwa ambacho kinaku kama hujalipia kisimbusi chako basi ndio wakati wako, usije ukakosa.
Okay.
Sitaki uhadithiwe, nataka uone mwenyewe.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Basi salamu zimefika na sisi tunakushukuru sana, na nikwambie mimi ni miongoni mwa mashabiki wa kwanza kabisa ambao sitoacha kuiangalia Mtaa wa Kazamoyo.
Ndio. Nashukuru sana.
Okay. Tunakutakia kila laheri katika kazi hii na kazi zingine nyingi.
Nashukuru sana. Sinema zetu hizi ni za kwetu.
Hakika ni za kwetu.
Hakika ni za kwetu.
Yes, huyo ni Dr.
Dr. Cheni.
Cheni.
Mm.
AzamTV, burudani kwa wote.